Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ambao ni mwendelezo wa adabu za kula wakati ule unakula, ikiwa ni adabu ya 10, an yarfuka birafiqihi fil akli, afanye upole akiwa na rafiki yake katika kula. Fala yuhawilu an yaakula akthara minhu, asifanye juhudi za kula zaidi ya nduguye anayekula naye. Wala siyama idha kana at-ta'amu qalila, na hasa pindipo chakula kitakapokuwa kidogo. Liannahu fi dhalika yakunu aklan lihaqi ghairihi au akala lihaqi ghairihi, kwa sababu kufanya hivyo atakuwa amekula haki ya mwenziwe. Adabu ya 11, alla yandhura ila rufaqa athnaa al-akli wala yuraqibahum fayastahayuna minhu, asiwaangalie marafiki zake wakati wa kula akawakodolea macho. Wa alla yurafiqahum wala wayuraqibahum, wala asifike mahala akawa anawachunguza na kuwaangalia katika hali ya ndani kabisa mpaka wakawa wanamuona haya. Bal alaihi an yaghudda basarahu anil akala haulahu, bali ni juu yake ainamishe macho yake kuhusika na wale nduguze aliowaalika wanaokula pale pembezoni mwake. Wa alla yatatallaa ilaihim idh inna dhalika yuudhihim, wala asifike mahala akawa na wachungulia chungulia kama kuwapeleleza hali ya matonge wanaomega na mboga wanazokula, kwani hilo si zuri la waudhi. Hii ni adabu yetu ya 11. Ndugu zangu, haya yote ni katika adabu za watu kutengenezwa katika jamii zao wanazoishi na kuyajenga mapenzi na udugu ambao umeasisiwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.